Mambo vipi kaka?
Kama kawaida mzee baba.
Karibu sana bana Dubai.
Asante, nashukuru Mungu nimefika salama.
Yeah.
Yeah.
Mara yako ya ngapi?
Leo first one.
First one. Ulikuwa unaogopa kuja?
Hamna, siwezi kuogopa kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kwenda safari za nje.
Yeah.
Mwaka jana nilienda Saudi. Hadi nishawahi kwenda Ujerumani, Berlin.
Yeah.
Kwa hiyo yani Sweden pale.
Awe traveler. Nakubali, nakubali.
Kwa hiyo yani sio yani kwa Dubai ndo mara ya kwanza. Yeah.
Big time, big time. Hivi Mofani jina lako halisi ni nani? Na ni kabila gani? Mshikaji anayetoka mazingira gani Tanzania?
Jina langu halisi Ibrahim.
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 Yeah, Ibrahim Mfaume Mwashiaga.
Yeah. Yeah.
Yes, natokea Iringa ndo sema nimezaliwa Dar es Salaam ila Iringa.
Ah, mbona ufanani na Wairinga? Kumbe Mhehe.
Anafanana
Yeah.
Ah, nakubali mwanangu. Big shout out to Iringa.
ndani ya nyumba.
Njombe au wapi?
Pale pale town pale. Kuna sehemu inaitwa Ilala.
Okay. Nice.
Alafu mbona ulijiita Mofani?
Mofani kwa ajili ya mashabiki na wadau mtaani, unajua.
Kwa hivyo ni jina ambao Masela ndo alikuwa akikuita hivyo, ama wewe mwenyewe binafsi ulikaa tu ukaamka siku moja ukasema da, acha mimi nijiite hivi kulingana na mashabiki?
Hapana, hilo jina ujue jina la kupewa ndo linakuwa linakaa sana.
Na ulikuwa fani sana ama maanake mimi nijua hii more fun.
Kwa sababu nilikuwa napenda sana kupiga bendi shule nini. Yeah, kwa sababu muziki toka shuleni.
Okay. Safari ya Singeli first day ilianzia wapi?
Yeah.
Yaani like oh, mimi naona kama Singeli naiua sana, ngoja nikae humu.
Singeli story yake ndefu kidogo, lakini tumeanzia kwenye mambo ya vigodoro.
Ifupishe kidogo tu.
Kwa sababu tulikuwa tunapiga vigodoro marusha roho manini haya, time tunaenda kwenye rusha roho, mtu anakamatia nyimbo naimba taarabu sajua kelele, lakini mpaka tukaona kumbe hichi kitu kinaweza kikafanywa kwenye laptop, ikapigwa na DJ akawa pale, au bila DJ akapiga beat au kaimba hivyo yani.
Yeah. Yeah. Kelele kelele zile nini. Yeah.
Kwa hiyo kitu kikawa kinawezekana, kwa sababu tumepata na ushida kashikashi sana mpaka watu wanaonekana wauni, vijana tunaonekana da bwana, vijana bwana so wasanii.
Yeah.
Wakati singeli zilikuwa zikipigwa sana, zilikuwa hani hakuna mtu aliamini kwamba ipo siku singeli itaenda international. Maana sasa hivi tunajua singeli inaenda international.
Big time.
Tumeona wasanii wakubwa wa singeli wanaenda abroad kufanya singeli.
Yeah, hivyo hivyo, yeah.
Unaelewa? So Mofani, ipo siku utakuja kuacha singeli, pengine wewe mwenyewe binafsi uende vile game inavyoenda, pengine uende hizi ma R&B hizi za sasa, Bongo Flava, ama wewe utabaki
Bongo Flava nini, hip hop.
Hamna, ujue umeona katika muziki mimi naimba muziki wote kwa sababu muziki unabidi msanii uwe mbunifu.
hapo hapo?
Of course.
Unabidi uwe mbunifu, siwezi yaani mtu hawezi kwa sababu mpaka mimi naimba singeli ukinipa beat ya mapiano mimi natembea ujue. Kwa sababu najua key, najua bar.
Nakubali.
Kwa hiyo msanii unabidi uwe mbunifu. Ndio singeli utaimba, lakini lazima siku utafika utabadilika tu.
Yeah. Yeah, for real.
Yeah, utabadilika, utapiga huku singeli na huku utapiga, au utapiga singeli piano, singeli pop.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo.
Ushaandikiwa ngoma?
Sijawahi kuandikiwa tangu nianze muziki.
Je, siku moja ukiandikiwa utakubali kuandikiwa ngoma na msanii? Kama mimi vile ni msanii nikuandikie bonga la ngoma la singeli?
Inawezekana kwa sababu kuandikiwa ngoma sio ujinga. Kuna wasanii kibao wanaandikiwa ngoma na wanaendesha maisha yao kwa kuandikiwa ngoma. Mimi nishaandikia watu wengi kwa sababu kutunga naweza na kuandika naweza. Hivyo.
Anayelala kalale, situko mpaka mishale. Ile ngoma wakati unaiandika ulikuwa kwenye vibe gani? Ilikuwaje?
Sometime studio tunakuwa tunafanya mazoezi matizi nini, tunapigwa zile nini.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka mtu ukipata kitu ndo unakitia.
Kwa uliruka nayo kama freestyle.
Kwanza lazima ujue, lazima uanze kwanza kufanya mazoezi, kwani usingeli ujue lazima, kwa sababu usingeli ni muziki wa live unamzuka.
Wewe mfanye noma.
Ujue mtu utaposhika maiki, watu watapokuwa chini lazima watu wapate mzuka wacheze. Kwa hiyo sometimes moja unapokuwa studio, DJ anapokuwa pale anapiga huku unaimba, ndo unapopata mzuka, hichi kitu kizuri kinafaa tukirekodi tukiingize.
Yeah. Turuke nacho.
Ndio kiingize.
Nimeona wasanii wengi huwa waki travel different countries wanapenda kutembea na mababy mamas huku.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na Mofani naona amekuja peke yake, na maana baby mama hayupo ama ni vipi?
Baby mama yupo, familia ipo, lakini tunajua tumekuja usalama upo.
Wewe umwacha Bongo. Usalama upo?
Salama tele.
Usalama nimemwachia bi mkubwa.
Kwa hivyo Mofani, katika show ambayo itakayo happen on Saturday, kuna mashabiki ambao wanatutizama, wanatusikiza,
Yeah.
Yeah.
wangependa kujua kama wewe Mofani bado umewatayarishia nini wewe?
Mimi nimewatayarisha vitu vingi kwa sababu najua ndo first one, kwa hiyo na surprise nyingi tu za kuwapa. Tutapiga na mgoma mpya ambao kuhusu Dubai.
Yeah.
Una deki.
Big shout out sana mwanangu.
Hiyo imeenda hiyo.
Kwa hiyo yani kuna surprise nyingi tu.
Yeah.
Mimi naomba Mungu ajae, waje kwa wingi, usijue waje kusikiliza burudani, waje kusikiliza singeli, muziki wetu wa Uswahilini.
Noma.
Wajua kabisa kama sasa hivi singeli si wajua,
Nakubali. Uswahili ni mwingi sana.
Hivi tuko international.
Yeah.
Ngoma gani unaikubali sana kati ya ngoma zote ulizowahi kutoa?
Na ngoma nyingi je, zote nazipenda ila moja.
Jua Moja tu nataka.
Kiukweli wa Mwenyezi Mungu, nyimbo ambayo nikiimba inasisimua, ambayo mwenyewe nikikaa inasisimua, Kambambie.
Asante baba. Nashukuru.
Nasema